إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. كيف كان السلف الصالح في طلب العلم؟ Vipi walikuwa as-salafu salih katika jambo zima la kutafuta elimu? Sote tunajua kwamba as-salafu salih kana aqdamuhum fi talab al-ilm, wao ndio walikuwa mstari wa mbele katika jambo zima la kushikamana na kutafuta elimu. Wao walikuwa wametangulia, wao walikuwa na hirsi ya hali ya juu, wao walikuwa na pupa kuhakikisha kwamba elimu walikuwa ni wenye kuipata na kuwa ni wenye kuifanyia kazi. Bali badala salafuna salih, bali walitumia wale wema wetu ambao walikuwa wametangulia radhiyallahu anhum, masahaba wa mtume na matabiina, walitumia awqatahum amwalahum fi talabi ilmi wa mudarasatihi, walitumia mali zao, kadhalika vile vile walitumia nyakati zao katika jambo zima la kutafuta elimu, kadhalika katika kuisoma hiyo elimu mpaka kufikia pahala wakaweza kuidhibiti elimu. Wao waliutumia wakati katika hali ambayo ilikuwa inatakikana kisheria kuutumia wakati huo. Kadhalika mali zao walizitumia katika jambo la kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakana kathirun minhum, wanasema ahlul ilmi, na walikuwa wengi miongoni mwa hao, yadhunnu bilailihi ayanamahu kullahu, bali walikuwa wengi katika wao walikuwa wakiudhibiti wakijipunya katika ule usiku kulala wote, bali wao walikuwa yuthiru sa'ra fi talabi ilmi ala rahati wanaumi, wao walikuwa wakitoa kipaumbele katika nyakati za usiku katika jambo zima la kuisoma ile elimu na kuifanyia muraja, kadhalika vile vile na kuipitia elimu. Wao walikuwa wakitoa kipaumbele kwa kuzitoa zile nyakati zao kuhakikisha katika masala fulani wao wanayadhibiti, ikiwa katika nahau wao wanadhibiti, ikiwa katika lugha kwa ujumla wake wao wanadhibiti, katika fiqhi wao wakawa kwamba wanafanya bidii wa kuweza kujua ile fiqhi inofungamana na tohara, ile fiqhi inofungamana na sala, ile fiqhi inofungamana na muamala, ile fiqhi inofungamana na kila hali ambayo wao walikuwa inawazunguka hali hiyo, walikuwa wakitoa kipaumbele kuweza kuyadhibiti masala hayo, na walikuwa wakifanya bidii ya hali ya juu kuweza kudhibiti kila ambalo lilokuwa linatakikana kwamba wao walisome. Basi walikuwa wakitumia wakati wao, wakitumia mali zao kuweza kuyadhibiti hayo kuliko jambo la kustarehe, kuliko jambo la kulala wakawa wamepumzika. Wao walikuwa wakilala muda mdogo, wao walikuwa wakipumzika muda ambao ulikuwa mdogo. Wakanu yarauna dhalika min afdali alqurbati ila Allah subhanahu wa ta'ala, na wao walikuwa wakilihesabu jambo hilo la kusoma, walikuwa wakilihesabu jambo hilo la kufanya muraja, walikuwa wakilihesabu jambo hilo la kupitia masomo yao na kuhakikisha kwamba wao wanatoka katika hali ya ujinga wanakwenda katika hali ya elimu, wanatoka katika hali ya giza wanakwenda katika hali ya nuru. Wao walikuwa wakilihesabu jambo hilo min afdali alqurbati ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika jambo ambalo Lilikuwa kubwa mno, tena lilikuwa bora zaidi katika mambo ambayo ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad rawa al-Imam ad-Darimi fi musnadihi rahimahullahu ta'ala, na kwa hakika amesimulia al-Imam ad-Darimi katika musnadi yake an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutokana na athari kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, anasema Abdullah ibn Abbas, tadarusul ilmi sa'atan min al-layli khairun min ihyaiha, kuisoma elimu saa moja ya usiku na kuipitia elimu saa moja ya usiku, khairun, jambo hilo ni bora, min ihyaiha, kuliko kuuisha huo usiku. Ikawa mtu amejikita katika kusoma elimu, akasafisha nia yake, akasoma kwa ikhlasi na akajitahidi kwamba yeye, kwa nini akawa anajiuliza, mbona mimi sifahamu, mbona mimi masala haya sielewi, ndugu zangu wanaelewa, mimi sifahamu, wapi ambapo nimekosea. Akatakasa moyo wake, akafanya bidii na akajitahidi, basi mtu huyu anakuwa ni bora sana, na anakuwa yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anaingia katika ule ujumla wa aya ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumza, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, hali ya kuwa yeye bado anasoma, kwa sababu tayari Allah ndio ambaye alikuwa amemtaka kwamba yeye asome, na yeye tayari anajua kwamba Allah mimi amenitaka nisome, na ninatakikana kwamba nifanye bidii ya kumjua Allah ni nani, ya kujua amri za Allah ni zipi, na kujua makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala ni yepi, ili mimi nipate kuachana nayo makatazo hayo. Sasa Muislamu anatakana kwamba ajikague, ajiangalie katika maisha yake, kulala kwake mpaka anarejea tena katika lile tandiko, kulala kwa mara ya pili. Kwa maana wewe katika kulala kwako na ukaamka na ukaenda katika harakati zako na ukarejea katika tandiko lako, jiulize kwa siku unapata faida gani katika masala ya kielimu, katika kujua dini yako, katika kusoma dini yako, au kwamba wewe umekuwa mfano wako kama ni mfano wa wanyama, kwamba wanyama wao hawana kabisa jambo la kuweza kujikagua, kujitambua, kwa sababu wamekoseshwa kitu ambacho wewe kitu hicho ulichokuwa umepewa. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. كان السلف الصالح يحرصون على طلب العلم ومدارسته. السلف الصالح wao walikuwa wakifanya pupa na walikuwa wakifanya bidii katika jambo zima la kuitafuta elimu na katika jambo zima la kuhakikisha kwamba wao wanaipata hiyo elimu na wanaitumia elimu. Ndio mmoja katika wanachuoni akasema, inna alladhi yutali'u fi kutubi salafi, hakika yule ambaye atakayeangalia na atakayesoma vile vitabu vya as-salafu salih, ya'lamu fadlahum, atajua zile fadhila zao, wa kaifa kanu wa kaifa jadu biawqatihim, na vipi wao walikuwa makini sana namna ya kutumia ule wakati wao, namna ya kutumia zile nyakati zao, vipi walikuwa ala jada, vipi walikuwa wao katika njia ambayo ilikuwa ya sawa sawa katika kutumia zile nyakati zao, litahsili ilmi wa tadwini hadha ilmi, katika kuipata ile elimu, kadhalika vile vile katika kuitumikia elimu, kuiandika na kuitumikia kwa ujumla wake. Vipi salafu salih walikuwa, kwa kila ambaye mwenye kuwasoma as-salafu salih katika vitabu vyao na kuangalia wao ile bidii ambayo walikuwa nayo katika kutafuta elimu, itambainikia kwamba yeye ana kusur, ana mapungufu ambayo yalikuwa ni makubwa sana, bali pia itambainikia kwamba yeye kumbe anatakikana asome haswa, asifanye mchezo, afanye bidii. Hivi leo ndugu zangu Waislamu, watu walipokuwa wamepewa umuhimu katika zile ulumul madia, elimu za kisekula, watu wamepewa umuhimu, wakajua kwamba wewe Ukisoma faculty fulani, ukisoma field fulani, basi utakuwa katika sehemu fulani. Ili ufike sehemu ile, basi lazima ufanye bidii, usome kombi fulani, ndiyo utafikia sehemu ile. Kwa hiyo mtu kwa bidii zake zote, kwa juhudi zake zote, anasoma mpaka anakonda, anabakia kichwa tu, hali ya kuwa kwamba yeye anajua kwamba mimi siwezi kufika pale mpaka nipite huko chini na nisome kombi fulani na nijitahidi nifike katika ile sehemu. Sasa hii ni elimu ya kidunia, hii ni elimu ya kisekula. Ndugu zangu Waislamu, kusoma elimu ya dini ni faradhi aini, ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, talabul ilm faridhatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ya dini ya Kiislamu, ya kumtambua Mola wako, ya kutambua amri za Mola wako, ya kutambua makatazo yake ili uachane nayo, na kutambua kila kile ambacho kinafungamana na maisha yako, basi ni jambo ambalo lilokuwa la lazima, ewe ndugu yangu Muislamu. Tena si jambo ambalo la kulifanyia ujanja ujanja ukawa unasoma kiujanja ujanja, bali inatakikana hasa uwe na ratiba maalum, uwe na mikakati maalum ya kuhakikisha kwamba mimi nasoma dini yangu. Kwa nini mimi mpaka leo nina ujinga, sijui masala ya dini, sijui swala yangu kwa ukamilifu, sijui tohara yangu kwa ukamilifu, sijui namna kujisafisha kwa ukamilifu, sijui namna ya kulala kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amefundisha, bali hata uvaaji wangu wa nguo sijui kwamba kwa mafundisho ambayo yalikuwa sahihi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefundisha kwamba mimi ninavaa vipi nguo. Muislamu, usiwe wewe kwamba unajiendea tu katika hali zako, bali wewe mtangulize Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale mafunzo ambayo alikuwa amekuja nayo, na mafunzo hayo hutoweza kuyafahamu, hutoweza kuyajua, isipokuwa lazima ujimegee muda, ukae madarasani, usome, ujue kwamba mtume wangu ameletwa na jambo gani, mtume wangu amefundisha jambo gani, mtume wangu amekataza jambo gani. Basi wewe ndiyo ambaye utakayekuwa umefikia katika pahala ambapo palipokuwa pazuri na pahala ambapo Mola wako anapoparidhia na anapopapenda. Sasa wewe mwenyewe ndiyo ambaye wa kujiuliza, wewe mwenyewe ndiyo wa kujitazama katika hali zako, katika harakati zako, katika menendo yako na katika yale ambayo wewe uliokuwa nayo. Mimi kusoma kwangu mnasoma wapi na wakati gani mimi nakaa nikapitia kile ambacho nilichokuwa ninasoma? Je, unalo jambo hilo? Kama huna, hebu kaa tafakari. Wangapi katika wale ambao unawajua wamekwisha kufa na wao waliletwa hapa duniani wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala ala basiratin, wamwabudie kwa elimu ya kumtambua yeye Allah, wamwabudie Allah kwa elimu ya kutambua zile amri zake Allah wazitekeleze kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alipompa elimu mtume wake kuifikisha kwa umati huu. Wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujizuilia na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa elimu ambayo alikuja nayo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe uko wapi wewe ndugu yangu Muislamu na hii elimu ambayo alikuja nayo mtume wako alayhi salatu wassalam? Wewe ukijiangalia unasema kwamba mimi ni Muislamu, lakini je, ule Uislamu unaufuata kiusahihi? Je, ule Uislamu una practice katika vitendo vyako kiusahihi kama ambavyo mtume wako sallallahu alaihi wasallam alipotumwa kwako wewe akakufikishia ule Uislamu unaofuata katika namna hiyo? Au wewe umeona wazee wanafanya jambo fulani na mimi nifanye? Na hususa enyi ndugu zangu Waislamu, ulimwengu wa sasa una kila aina balaa, una kila aina ya majanga, una kila aina ya vurugu. Sasa ikiwa hutokuwa ni mwenye kukaa kisawasawa, ukiwa kwamba hutokuwa ni mwenye kutulizana akili yako, ukarudi katika njia iliyokuwa ya sawa, ukasema sasa imefikia muda wa Jecha kusoma, sasa imefikia muda wa Pandu kusoma, sasa imefikia muda wa Pakacha kusoma, sasa imefikia muda wa mimi kuisoma dini yangu, basi huenda ukachukuliwa na vurugu hilo, basi huenda ukachukuliwa na balaa hilo, basi huenda ikawa wewe ni mwenye kuchukuliwa na ile mikupuu ya dunia na yale mawimbi ya dunia, kwa sababu wewe hujishughulishi na kusoma dini yako, kwa sababu wewe hujishughulishi na kujua kipi ambacho kilichokuwa sahihi na kipi ambacho kilichokuwa rongi, kipi ambacho kilichokuwa cha sawa na kipi ambacho kilichokuwa cha batili. Wewe unaangalia fasaha ya yule msemaji, wewe unaangalia uzuri wa maneno wa yule ambaye anazungumza, hali ya kuwa huyo mtu ambaye anazungumza kumbe ni katika watu wa bidaa, kumbe ni katika watu ambao walikuwa wamepinda, kumbe ni katika watu ambao waliokuwa wao Wanaipiga vita dini ya Uislamu, lakini wewe mwenyewe hujui. Unasema huyu jamaa bana ni afsahu nasi, ni fasaha wa watu katika watu ambao wenye kuzungumza fasaha, lakini kumbe ile sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anaipiga vita, yeye anaikandamiza na anapenyeza zile bidaa zake. Sasa utaelewaje wewe ndugu yangu Muislamu? Au wewe ni katika lile grupu la wale ambao wanasema au mashehe wenyewe wanatuchuhulisha, au mashehe wenyewe wanatofautiana? Bana, kaeni kitu kimoja mashehe, msitofautiane, mnatushughulisha sisi watu wa chini. Nani alokuweka wewe uwe ni mtu wa chini, ewe ndugu yangu Muislamu? Kwa nini ukasema wewe ni mtu wa chini na hao ulioweka wakawa ni watu wa juu? Nani ambaye alikuwa ameweka kuwa ni watu wa juu? Wewe unahitajika kwamba usome dini yako, wewe unahitajika kwamba ufahamu dini yako. Dini yako hukutakikana kwamba umkabidhi mtu, dini yako hukutakikana kwamba uielekeze kwa mtu, bali dini yako utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Allah amesema waradhitu lakumul islam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kwa ndo dini. Kwa hiyo kuwepo wa wewe umeletwa duniani na ukawa ni Muislamu, basi elewa kwamba utakwenda kuulizwa kuhusiana na Uislamu wako. Thumma la tusaluna yawma idhin 'anil na'im, kisha utakuja kuulizwa wewe siku ya Kiyama kutokana na ile neema, kwa maana viumbe watakwenda kuulizwa siku hiyo kutokana na neema ambayo walikuwa wamepewa, na miongoni mwa neema ambazo zilikuwa kubwa mno ni Uislamu. Je, uliusoma Uislamu wako? Je, uliujuaje Uislamu wako na uliufanyia kazi vipi Uislamu wako? Au kwamba wewe unajiendea tu katika maisha na ukayatanguliza yale ambayo yenye kuondoka na yale ambayo yenye kubakia, ukasema haya mimi sina mpango nao. Ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana kwamba Uislamu unatakikana tuusome kisawasawa, tuufahamu haswa kwa kila Muislamu. Mwingine anasema kwamba mimi bana kuwa maamume ishantosha. La, kila Muislamu ana jukumu la kusimamia Uislamu wake. Ile aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema walaqad karramna bani Adam, kwa hakika sisi tumewatukuza wanadamu. Mwanadamu ametukuzwa kwa elimu, enyi ndugu zangu Waislamu. Sasa wewe unasema kwamba mimi kuwa maamuma nishatosheka, labda ujitoe katika grupu la kuwa wewe mwanadamu. Ikiwa wewe si mwanadamu, basi usiipe thamani elimu, lakini ikiwa wewe ni mwanadamu, ipe thamani elimu, shughulikia elimu, toa kipaumbele katika jambo la kusoma dini yako, tena kwa bidii ambayo ilikuwa kubwa sana. Wallahi Allah amekutukuza wewe kwa elimu. Dini yoyote ikiwa kwamba yeye ni dini na akawa na vituko hivi na vile, ikiwa kisawasawa wewe umeshikamana na elimu, basi hawezi akakurudia jini huyo, wala hawezi kabisa jini huyo akawa karibu na wewe, kwa sababu tayari wewe anajua umeshikamana na kile kitu ambacho ulichokuwa wewe umetukuzwa. Kiangalie kile kisa cha Nabiiullah Suleimani na mfalme wa Sabai, namna yule jini alipokuja akataka kukileta kile kiti, lakini akatokea mja mmoja Allah amemsifu kwamba amempa elimu, akakileta mara moja tu kuliko ule wakati ambao aloutaja yule jini. Hii yote ni elimu. Ewe ndugu yangu Muislamu, wewe umetukuzwa kwa elimu. Kwa nini umepiga mateke elimu? Kwa nini unaivuruga elimu? Kwa nini hutaki kusoma ewe ndugu yangu Muislamu? Kwa nini hutoi kipaumbele katika muda wa kusoma na ukajiangalia kwamba mimi kusoma Qur'ani sijui, hebu nianze na hii kusoma Qur'ani matnan niweze kujua kusoma Qur'ani. Ukishakujua kusoma Qur'ani, ondoka katika hatua hiyo, nenda katika hatua nyingine, kisha ondoka katika hatua hiyo, nenda katika hatua nyingine, mpaka pale tayari kwamba sasa wewe umekwisha kuwa na elimu na wewe unatakana wasaidie wenzako. Hivi ndivyo ambavyo Muislamu anapotekana awe. Sisi lau kwamba Waislamu tutashikamana na elimu ya dini yetu na tukawa tunaifanyia kazi elimu ya dini yetu, wale ambao wanasema kwamba ukhalifa mwanzo, sisi tunataka khilafa, basi wallahi ukhalifa utakuja wenyewe, kwa sababu nyumba moja ikiwa imeshikamana na elimu ya dini na ikawa watu wanaifanyia kazi elimu ya dini, na nyumba nyingine ikawa imeshikamana na elimu ya dini na watu wakawa wanaifanyia kazi elimu ya dini na nyumba nyingine. Kwani ndugu zangu Waislamu, hawa ambao wanaochagua na wanaochaguliwa ni nani? Jawabu utapata katika kichwa chako wewe. Ni asilimia ngapi ya hao ambao wanaochagua na wanaochaguliwa ni watu ambao walikuwa makafiri? Bila shaka wewe mwenyewe utasema kwamba ni asilimia 99 ni Waislamu. Kwa nini sasa watu hawajashikamana na Uislamu wao? Kwa nini watu sasa wajawa kwamba wao wakakitanguliza kitabu cha Allah ndicho ambacho kikawa kinawahukumu hicho kitabu cha Allah? Kwa nini ikawa hivyo? Kwa sababu bado watu hawajamjua Allah, hawajamsoma Allah wakamjua, hawajasoma makatazo ya Allah, hawajasoma amri za Allah wakazifahamu kisawa sawa. Laiti kwamba watu wangelisoma kumsoma Allah subhanahu wa ta'ala wakamjua kisawa sawa, wakasoma amri za Allah wakazijua kisawa sawa, wakasoma makatazo ya Wakajua sawa sawa. Wallahi wa billahi wa tallahi, mtu hatoweza kutanguliza mfumo mwingine kuliko mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatadhakkaru watadabbaru, barakallahu fikum. Allahumma kun lana wala takun alaina, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tad'ana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin. Ewe Allah, tunakuomba kwa majina yako ambayo yalikuwa matukufu na sifa zako ambazo zilizokuwa njema, tunakuomba kila yule ambaye mwenye shida ya Allah mtatulie shida yake katika Waislamu. Ambaye alikuwa ni mgonjwa ya Allah muondoshee maradhi, mpe siha, mpe afya njema ambayo itakuwa ni sababu ya kutekeleza mambo ambayo yalikuwa mema. Ewe Allah, tunakuomba kila mmoja wetu katika sisi tulioko hapa na wengine wote katika Uislamu, kuna mambo ambayo yeye anayataka katika mambo ya khairati, lakini bado muda ambao ulikuwa umepanga ya Allah haujafika. Tunakuomba ndani ya muda huu ufanye muda huu kuwa ni muda ambao wenye kujibiwa dua, na tujalie sisi Allah kila mmoja wetu mpe kile ambacho kinachotamaniwa na nafsi yake katika mambo ya khairati, na muondoshe katika mambo ya shari. Amin, amin, amin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah, aqimis salat.